Watu wanatoka na wanatoka si kana kwamba wanakwenda kuandamana. Watu wanatoka kutaka taifa lao. Sasa kama wataita ni maandamano, sawa, waite maandamano, lakini watu wanatoka na wanatoka ni vijana wa Kitanzania, hawatoki Kenya wala Uganda, hawatoki Libya, wako ndani ya nchi. Kwa nini wanatoka? Wanatoka kwa sababu wamechoka maisha yanayoendelea ndani ya taifa lao, si kwenye huduma za afya tu, hata kwenye maisha ya uhalisia wa kawaida. Kama Kenya tu wapo wanachukua mafuta pale Kigamboni pale bandarini pale, wamepandishiwa tozo, lakini wametoka barabarani. Sisi tumepandishiwa tozo sasa hivi nani, wamepandishiwa mafuta ni 4,300 nafikiri na 23 au 22 hivi kama sikosei. Lakini vijana wamekaa kama mang'ombe tu, wametulia. Sio kwamba ni mang'ombe wala sio kwamba ni mambuzi. Wajifunze kilichotokea Kigoma juzi juzi tu, sijui ni jana, mtu kagongwa na lori amekufa. Watu kuonyesha kwamba wamechoka na maisha haya, wamechoma ile gari. Ile gari imepigwa moto, polisi wamewapiga wananchi, wamewaumiza wengine, wamekamatwa vyombo vya moto, wamekamatwa pikipiki zao zimewekwa ndani, na mziki wa pale ule ni mdogo, ule ni mdogo. Watu wanatoka wakijua kabisa, wanatoka kwa tahadhari, wakijua kabisa kwamba polisi wanatoka na silaha, wao wanatoka na mawe. Wanajua kabisa wao wakitoka hawaendi kuandamana, ila kitakachofaa kupiga moto, kufikisha ujumbe kwamba tuna hasira ni moto peke yake, kwa sababu ukisema tutoke tubebe mabango tunaenda barabarani, bango linakutia uzito. Maana Bernard, hatutoke na mabango, na ili wanalijua, na ili wanalijua kabisa, hatutoki na mabango. Yaani mtu kutoka na bango ni ngumu. Yaani kama unatoka na bango wewe ni kwamba utakuwa na uchizi kichwani. Unamuonyesha nani bango? Ili nini? Umuonyeshe bango ili, yaani bango ni manake unapeleka taarifa. Bango ni message.
Ndio.
Unampa nani message?
Uko sahihi, mimi natambua hisia zako, yaani naheshimu hisia zako na uko sawa kabisa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Bernard. Sio hisia. Hichi nazungumza sio hisia.
Bernard unazingua sana. Unajua Bernard, muda mrefu umeteseka sana kwenye hizi live, tumekushusha sana, tumekushushua. Hivi nani hapa anaongea kwa hisia Bernard? Mbona kama unatukosea? Nani anaongea kwa hisia?
Nafikiri ana tatizo.
Labda Kiswahili, labda Kiswahili, labda Kiswahili tu.
Ana shida.
Unajua Viswahili labda.
Wewe una shida, usilete hisia kwa wanaume bana. Unahitaji hisia kwa wanaume bana.
Oh, acha naona mpo na hasira sana, ngoja kidogo nisikilize.
Hapa tu mtu anaongea kwa hisia. Tunaelezea uhalisia wa maisha jinsi ulivyo kwamba vijana watatoka. Wanatoka wakitambua, wanatoka kwa tahadhari kwanza. Na hakuna mtu atakayetoka na bango. Usidhani kwamba kuna mtu atatoka na bango. Ya nini bango? Tunamuonyesha nani? Nani asiyejua tunachokitaka? Viongozi wote unaoona wanajiita ni viongozi waliojichagua tarehe 29 wanajua kinachoendelea. Angalia bunge wanachojadili juzi. Sio ni jana, sio juzi. Wani wanazungumza habari ya wanawake. Baba Levo anaongea upumbavu na klipu zimeenea na watu wamesupport, wana comment pale. Kwa hiyo umesomea wanaume si nini? Yaani upumbavu mtupu, sio na kichwa la miguu. Hilo ndo bunge ambalo taifa lenye rasilimali za gharama kama hili linakwenda kujadili. Hilo ndo bunge ambalo sisi mwanalolipenda. Bunge la kuongea nyimbo za kina Zuchu. Bunge la kwenda kuchangia vitu vya kipumbavu, mikataba ya kipumbavu inapitishwa. Bunge ambalo halitetei wananchi, linatetea maslahi yao binafsi. Hilo ndo bunge ambalo sisi tunalitengeneza. Na ndio maana CCM wamekuwa wakitumia nguvu kubwa sana kupeleka wabunge wao ndani, kwa sababu wanajua kwamba hawatawapinga kila upumbavu watakaopeleka, hawatawapinga. Sasa mimi niwaambia, hakuna mtu mwenye akili timamu, kijana mwenye akili timamu kwenye taifa hili atatoka kwenda kufanya maandamano ya na bango. Na kwambia hilo liweke kichwani. Uwezo ukanibebesha bango alafu huku nimeshika kidumu changu cha petroli lita 5, huku nimeshika kiberiti, alafu huku akili naangalia nipige wapi moto. Bango na kuonyesha la nini? La nini bango? Na tuhamasishi watu watoke na mabango. Mimi ili nalizungumzaga kila siku kwamba hakuna kijana wa Kitanzania mwenye akili timamu Sabasaba atatoka na bango. Liweke kichwani ili mwanangu. Na usidhani maandamano haya yatakuwa kama yale tarehe 29. Yatakuwa ni makali na magumu na ni mabaya zaidi ya tarehe 29. Kwa sababu watu wanatoka kwa tahadhari kwamba amesha target sehemu yake kwenda kupiga moto, yeye akitoka, na inawezekana hata tarehe 7 itafika. Yeye atatoka tu pop akapiga moto, anasogea mbele. Anapiga moto, anasogea mbele. Kwa polisi, nyewe wekeni beria kwenye mataa. Hiyo ni kawaida yenu. Ni vizuri kwa sababu nyinyi mnalinda raia na mali zao. Wekeni beria kwenye mataa.
Simeshaamua kwamba mkiweka bendera kwenye mataa watu hawatoki. Hakuna mtu anakwenda kuandamana. Watu wamesha target vitu sehemu za kupiga moto. Iwe ni kituo cha polisi, iwe ni biashara
Host, nipe moderator kwanza host. Naona kuna watu wanachekesha.
Nataka niwaambie watu hawatafanya mchezo na watu watatoka, watapiga moto na wataendelea na shughuli zao. Watapiga moto tena shughuli. Na hichi kitu mimi nakizungumzaga na kila mwanaharakati yuko hapa. Hii serikali huwezi kuiondoa kwa maneno matamu. Wenyewe walishasemaga kwamba hatuwezi kukabidhi nchi kwa makaratasi. Na sisi tunasema hivi, iwe ni kwa makaratasi, iwe ni kwa nguvu, taifa mtatukabidhi. Na sio mtatukabidhi, mtaachia Ikulu mapema kwa kukimbia. Wenyewe mtaachia mkiwa mnakimbia. Mtaachia huko wenyewe mkiwa mnalia kwamba da, hatukutegemea wala hatukutarajia. Kama jinsi vile vile mkutarajia tarehe 29, ndivyo mtatarajia tarehe 7. Na kama jinsi mnavyoleta kejeli za tarehe 29, ndivyo mmezileta tena kejeli za sasa hivi. Nataka niwaambie kama jinsi ulivyosema kwamba Bernard kwamba hakuna mtu anaweza kujua tarehe 7. Na mimi ili nakujibu kwamba tarehe 7 ni hitimisho. Inaweza isifike tarehe 7. Weka hili kichwani. Hainaweza isifike tarehe 7. Msitegemee kwamba watu watatoka barabarani wakiwa na mabango, ameshika bango lake hivi, anakwenda kumuonyesha nani? Kwenye nchi ya kipumbavu kama hii ya viziwi, wasioelewa, wasiothamini maisha ya watu. Watu wanapiga watu kama vile Tanzania sio taifa lao hili. Watu wanapigwa Tanzania. Leo sasa hivi serikali hii imetengeneza chuki juu ya vyombo vya ulinzi na usalama na wananchi. Sio kama unajifunza hicho kitu. Wametengeneza leo polisi akikuona wewe anakuona kama ni mnyama. Yaani polisi anakuona kama wewe ni muuaji. Yaani polisi anakuona kama wewe ni mtu ambaye yani wewe yani ustahili kukaa kwenye hili taifa. Na ndio maana hata ukifanya kosa lolote, pamoja. Na ndio maana ukifanya kosa lolote. Na ndio maana ukifanya kosa lolote, ukamataji wako, yani ukikamatwa, hawakukamati kama raia, wanakukamata kama vile ni mwizi, labda umetoka sijui Kenya, umetoka wapi. Unapigwa kama kibaka, utazani umekopa simu. Mpaka waje ugundue kwamba kosa si la kwako, umeshaumizwa, umeshavunjwa, umeshawekewa damage kibao kwenye mwili wako. Hilo ndo taifa ambalo tunalo sasa hivi. Na ndio kitu ambacho sisi wanachokifurahia. Yani polisi wamepewa nguvu kiasi kwamba hata ukikosea sasa hivi, hata kama umekamatwa kwa kosa tu ambalo hauhusiki, yani wamekuhisi tu, unaweza ukapigwa vibaya mno. Na ndio maana raia wamekuwa ni waoga, kwa sababu polisi wao ni, yani CCM imetengeneza mazingira ya kwamba, yani imetengeneza mazingira ya kwamba, yani polisi wanaona raia wa kawaida ni kama mbwa, hawana thamani yeyote kwenye taifa hili. Hii kitu bro inaumiza wananchi wengi sana. Na ndio maana ukiangalia hata Arusha walipewa nyama. Na kipindi kabla tarehe 29 tukasema kwamba Arusha bwana wameshalogwa, Arusha wameshalogwa. Lakini chuki. Fuatilia klipu zile za Makonda ambazo anazowapa watu nyama, utasema kwamba da, kweli Arusha haiwezi kubadilika, hawezi kutoka. Lakini umeona kilichotokea Arusha? Umeona kilichotokea Arusha? Watu wanatembea na chuki, watu wanatembea na kinyongo, watu wanatembea lakini hawana cha kufanya. Kwa sababu wewe una silaha, wewe una mabomu. Sisi hatuna mabomu, sisi tuna manati. Sisi hatujazoea hivyo vitu, tukisikia mlipuko tunakimbia. Lakini nataka nikwambie, liweke kichwani hili baba, liweke kichwani. Watu wameshachafukwa, watu wanakonda, watu wamechafukwa ndani ya moyo yao, wanatembea wana hasira, wanatembea wana ghadhabu. Siku hiyo ghadhabu ikitapikwa, nataka niwaambie serikali wataondoka mchana peupe. Wakitapika hiyo ghadhabu wananchi walionayo, hakuna mwananchi hawa, hata mtoto mdogo, hata mtoto mdogo. Vijana waongei. Ndio maana hata sasa hivi kijana unamwambia bwana mambo ya serikali anakaa kimya kuepusha maisha yake. Na wanakuambia kunguru mwoga huishi miaka mingi. Usidhani kwamba vijana hawaelewi, hawana elimu, wana elimu kubwa na wanajua, na ndio maana tunazidi kufundisha mbinu. Siku wakitoka, nataka nikuhakikishie, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kuweza kuzuia. Na kwa sababu safari hii kitu ambacho sisi tunachokitengeneza ni kibaya zaidi, vijana si wanajua kabisa hawa jamaa wanatuuaga. Kwa hiyo wakitoka barabarani hawana muda wa kwenda kuandamana, wao wanatoka kwa ajili ya kuharibu. Na kila mtu atakayejipendekeza kusema kwamba atapeleka gari yake barabarani, bajaji, pikipiki, yani nataka nikuhakikishie anaweza akapigwa kama ngoma, atapigwa kama ngoma. Wewe weka kichwani. So, kama jinsi ulivyosema ndugu yangu kwamba watu hawezi kujua tarehe 7 itakuwaje. Nataka nikuhakikishie wengine tunajua itakuwaje kwa sababu watendaji ndo sisi. Unajua kabisa itakuwaje. Sisi kabla mimi nikwambie, mimi kabla sijaenda sehemu labda kwenda kupiga sehemu labda kwenda kupiga moto, huwa nathaminisha kwamba moto wake utakuwa mkubwa kiasi gani. Patakuwa mkubwa kiasi gani, utakuwa mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo nikipiga hapa, nikipiga mpaka pale, fire hawezi kuzima. Na kwa fire hii hawezi kuzima.
Na ndio maana simu zote ambazo zimepigwa moto fire hawakuweza kuzima. Hakuzima. Wanafika tu wanaangalia, hapa hapa hatupawezi, tumechelewa, hatupawezi. Hatupawezi. Sasa wananchi wamekaa kama mandondocha, unasema ni mandondocha. Sio mandondocha. Watu wana akili timamu. Watu wanajielewa. Watu wana uchungu. Na kwa sababu hutaki watu wazungumze, huwezi kujua yaliyo moyoni mwa watu. Hata mkeo ukiwa naye ndani, kama utampa nafasi naye akatoa ya moyoni, utashangaa tu siku ya siku umemwachia funguo, kakomba kila kitu kaondoka. Lakini siku ukimpa nafasi ukamwambia mke wangu mzungumza, labda kuna chochote kile, labda nimekuudhi, atakwambia mume wangu juzi ulifanya hivi na hivi na hivi uliniudhi. Hapo ndo utajua jinsi gani utamrekebisha. Nje ya hapo, ogopa mtu anayetembea na chuki ndani ya moyo wao. Ogopa mtu anayetembea na chuki ndani ya moyo wao. Alizungumza Profesa Kabudi kipindi fulani. Alizungumza Profesa Kabudi kipindi fulani. Watu wanatembea na chuki ndugu. Watu wamevurugwa. Na serikali hii haitaki kusikiliza watu. Unadhani matokeo yake ni nini? Bora hata watawala waliopita walikuwa ni washenzi, wewezi, lakini walikuwa wanasikiliza watu. Wanasemaje watu? Na ndio maana hata clip ukisikiza clip za Nyerere, anakuambia wasikilize watu. Watu wakipenda mtu jambo la wengi, wape hao wengi. Lakini jambo la watu wachache basi unaweza ukanyima. Sasa hili ni jambo la wengi. Kutaka taifa hili jambo la wengi. Kuichukia CCM ni jambo la wengi. Kwa nini hawataki kuachia taifa? Kwa sababu wanajua tuna maslahi nalo, na tukiachia taifa kiwepesi tutafungwa. Sasa Marekani sasa hivi wameweka vikwazo baadhi ya viongozi wa sisi. Kwa taifa kubwa kama Marekani kuwekea vikwazo viongozi wa sisi si jambo la kawaida, na nataka nikuhakikishie, nje ya vikwazo wakishaliepua watawapakulia na mtalila, mtalitafuna. Haijalishi ni chungu, haijalishi limeungwa kwa mboga gani au limeungwa kwa viungo gani, mtalila. Nataka niwaambie, aliwekewa Makonda vikwazo wakapuzia. Amehaha, ameona inavyomsumbua. Sasa hivi anatoa rasilimali za nchi, anasafisha jina kwa kuita baadhi ya viongozi. Mara akaleta wachezaji, mara akaleta watu wanamuziki, anaanza kumleta Davido, amekaa kamleta Drogba, amekaa kamleta Rio Ferdinand. Hatujui mipango yake, na nasikia anataka kumleta Justin Bieber, labda kwa sababu ya wananchi wameshaanza kureact, anaweza asilitekeleze hilo. Lakini yote hayo nini hilo? Lakini yote hayo nini? Kujisafisha. Anajisafisha na nini? Anajisafisha kwa sabuni ya pesa za wananchi ambazo ni kodi. Kwa sababu ujio wa huyo nani? Ujio wa huyo bwana huyo Drogba inasemekanika ni karibia milioni 400 kakabidhiwa. Unafikiri hizo pesa milioni 400 ungezipeleka pale Muhimbili? Kuna wamama wanajifungua pale hawana hata kanga ya kujifutia, hawana hata taulo ya kuogea. Isingewasaidia. Leo ukienda kupima hata UTI, hupewi doxy, hupewi hata Cipro. Hupewi. Kwa nini hupewi? Hupewi kwa sababu hawana. Hupewi kwa sababu uongozi ni mbovu. Na sio kwamba hazipo, zinaletwa lakini hazifiki kwa watu husika. Zinaletwa wale madaktari wakubwa, ukiangalia asilimia kubwa ya madaktari wa nchi hii wale wakubwa wana pharmacy. Mzigo wanapata wapi? Wanapata huko kwa inajulikana. Jipe akili tu utaelewa wanapata wapi mzigo. Wewe jiulize, nenda hospitali yote ya serikali, kapime hata UTI tu, uone kama utapewa Cipro na Doxy, au uone kama utapewa hata Azuma tu ile ya shilingi 5,000. Huwezi kupewa. Kwa nini? Wanakwambia hatuna hizo dawa. Hatuna. Lakini wanazo huko kwenye mastore. Na ukipambana ukamwambia bwana dawa zipo zimekuja alafu nini, watakwambia subiri mpaka daktari mkubwa akija aje. Wakija ukiona umechechema chechema sana wanakwambia watakuwekea vikwazo pale hivi, watakupa, watakwambia nenda. Watakupa, watakwambia nenda. Je, wale wanyonge wenzangu wasiojua kuongea? Wale wanyonge wasiojua kuongea ni wangapi wanakufa
Na mali, unakufa na mali.
Unakufa unaondoka. Na ndio maana hata madawa hakuna sasa hivi. Na sio madawa tu. Mimi nakwambia asilimia kubwa ya Watanzania ambao waliopata ajali barabarani yani hata damu ikaisha tu barabarani, labda ikabakia tu kitu kidogo. Mimi kuna jamaa alipata ajali pale, sitaka nimsahau jamaa mpaka na nitamzungumzia mpaka naondoka kwenye dunia hii. Alipata ajali pale Tazara pale. Ajali ya bodaboda. Mguu katika kabisa. Yule jamaa tukambeba, manake ilikuwa imebakia kingozi tu kwenye mguu ambao mguu umening'inia. Tukambeba tukampeleka hospitali fulani ya Temeke kule. Yule jamaa alifia kwenye benchi. Tumemweka pale kwenye benchi. Wanatuambia inabidi mkachukue P3. I say Yule jamaa mpaka anavuta mikono, anashika ile benchi kwa nguvu, anakufa. Niko pale. Nesi anapita anamuuliza nesi, huyu mtu anakufa, mbona nifanyeje? Nifanyeje? Kile kiboma kidogo ningekipiga kibao. Watu wakaniambia bwana, sisi tusifanye hivyo, sio nini? Hasira. Mpaka yule jamaa anakufa pale, anasema sasa mtu mwenyewe mmemleta lakini alikuwa hoi hoi mpaka anakufa. Tumehangaika tukamwambia hamna, huyu mtu amekuja ni mzima. Mmemmaliza wenyewe, wenyewe ndio mmemuua. Ah, mnataka kutupa kesi sisi. Sisi tumemuona nini? Nyisi nini? Kelele pale. Ugomvi kwa mkubwa. Tulitolewa pale na polisi. Na polisi tulitolewa pale. Ugomvi mzito. Kwa hebu fikiria ni wangapi ambao wanakufa kwa kosa tuliso, yani kwa kitu ambacho hakipo. Hakipo tu. Wanakufa kwa sababu tu kwa kukosa huduma ambazo zile stahiki. Kwa kukosa zile huduma stahiki. Watu wangapi wanakufa? Ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu uongozi ni mbovu. Na ndio maana nimesema kwamba hata ukiumwa UTI sasa hivi ukasema bwana ngoja nikapime pale UTI, huwezi kupewa dawa kwa sababu inasemekana madawa na nani huko hakuna dawa. Hospitali mengi hayana dawa. Dawa zinakwenda wapi? Dawa zipo, lakini kwa sababu uongozi ni mbovu. Kama kipindi kile cha Magufuli, mtu ameiba mabilioni ya pesa, alafu anakuja kulalamika kwa nini mnatutangaza hadharani. Kipindi cha Magufuli tu. Mtu kaiba mabilioni ya pesa anasema eti kwa nini mnatutangaza hadharani? Magufuli akanawaambia hivi, kwa nini nyinyi mmeiba, mnataka tuwatangazie wapi? Mnataka tuwatangazie wapi? Kama nyinyi mmeiba, mtu atangazie wapi? Unafikiri sasa hivi upigaji si mkubwa zaidi? Sasa hivi hata mtu ukiiba pesa unaambiwa tukuzomee, yani tukuzomee. Yani adhabu yake ni kuzomewa. Wewe unadhani China leo wangekuwa wanazomea wale ambao wapigaji, wangekuwa ni taifa la pili duniani kwa uchumi? Mimi yangu ni hayo ndugu, mimi ni waache mpambane. Lakini mafunzo yataendelea kutolewa mdogo mdogo na ili taifa tutalibeba. Na siku tunalibeba ile taifa, nina uhakika 100% hakuna mwana CCM anaweza akavumilia. Wa Kenya tanda Kenya, wa Uganda tanda Uganda, wa Libya tamia Uganda, wenye haki ndio watabaki kwenye taifa hili. Na picha ya kwa kweli taifa mbona inajulikana? Inajulikana na tushaijua. Tushaijua kwamba muda wowote hata hawa polisi, hawa wanajeshi wamepewa dhamana ya kushika vyombo vya moto. Mimi niwaambie tu wavitumie vizuri. Na hichi kitu CCM wanachokitengeneza kutengeneza chuki kati ya jeshi la polisi na wananchi. Hivyo wajaribu kufikiria mara mbili, manake wananchi ni wengi kuliko hao polisi. Tukianza kampeni ya kuchoma hizi nyumba za polisi, tukianza kampeni ya kuchoma hizi nyumba za polisi, hakuna kuweza kuzuia. Hakuna kuweza kuzuia. Na hatutaangalia tunachomaje. Una familia, una nini? Moto. Hatutaangalia huko ndani kuna kitu gani, nani kalala huko ndani, hatutaangalia. Sisi tutamwaga petroli, itapigwa moto, tunatembea. Wao ndio watakuja kutangaza bwana nyumba fulani imepigwa moto. Hatutaki kujua. Tuta comment tu kama tulivyo comment pale kwa nani? Kwa Barnaba. Barnaba, wewe ulikuwa kwenye mkutano wa CCM. Mama huyo unamuita mama akupe hizo naniliu. Akupe hizo hela ukanunue vitu vingine. Umesema thamani ya vitu vyako vilivyoungua ni kama milioni 100. Sawa? Kama ni karibia milioni 100 utapewa. Wewe si mwana CCM bwana. Na ulikuwa kwenye majukwaa ya CCM, ulikuwa unapiga nyimbo. Wakati sisi tunataka mabadiliko, wewe ulikuwa unawapigia nyimbo, unawaburudisha. Wanafanya kampeni zao, unaburudisha. Wakuangalia kwenye hili tatizo. Sisi tuko pembeni tunakuangalia wakati utakapokuwa umejenga studio nzuri ya kisasa yenye thamani ya hali ya juu, maana utakuwa umechanganywa na serikali. Mbona alichomewa huyu nanili, alichomewa huyu wanamuita nani huyu? Nikumbushe, anaitwa nani huyu dada huyu? Na sasa hivi naona amenenepa, amekuwa kama linguruwe kabisa. Anaitwa nani huyu dada? Jamani, mnaomjua mcomment hapo chini. Alichomewa nani huyu akapewa na serikali pesa?
Shilole, Shilole, Shilole.
Shilole. Shilole alichomewa restaurant yake. Serikali wameenda kumjengea restaurant kama utazani unaweza kusema hapa ni Ulaya. Ya gharama. Pesa za nani? Za wananchi. Hiyo ndio serikali. Sasa tunasubiria na studio ya Barnaba. Vitu visijui vitaagizwa wapi. Apewe studio nyingine tena mpya. Nashukuru Mungu pia Watanzania pia wanaelewa kwamba tukifika pale hakuna pole. Ukifika pale kwenye ile clip, wewe comment pale chini tu, utalipwa na CCM. Huo ni ujumbe tosha. Usiongee maneno mengi, usiandike ujumbe mkubwa, usiandike ujumbe mkubwa. Andika tu pale chini, utalipwa na CCM Barnaba. Utalipwa na CCM. Na sisi hatuangalii ulikuwa ndani sijui na nani, ulikuwa moto wa tunapita.
Nyinyi mtakuwa watangazaji. Wafanyaji ni wengine, watangazaji ni wengine. Tugawane majukumu namna hiyo. Mimi niseme asante ndugu zanguni. Natakia mchana mwema.
C6 kaka, subiri kabla hujaondoka. Nilikuwa nataka nisemeje, inabidi utengeneze platform ambayo kama ile ile Discord, alafu unachagua watu wako ambao naamini kwamba huyu ninamwamini, alafu huyu anania kweli, alafu ni mpambanaji. Unajua mtu kama mimi nikijua nina kundi langu mtaani kwangu, kwa hiyo nikishajua kutengeneza nitaenda kufundisha na wenzangu. Kwa hiyo mtaa baada ya mtaa, mtaa kila Kinondoni, Kisarawe, sijui wapi, mtu mmoja mmoja akijua hizi mambo tutaweza kupiga hatua na kufika sehemu tunayoitaka. Lakini hivi hivi tukiwa tunaongea na tunaishia hapa hapa, mwanangu, hatutofika mbali, hatutofanya chochote, maana tunawahubiria humu ndio wao wao tunaenda kuwapesa na wenyewe wanaongea kama sisi.
King Mfalme,
So, hii sio sehemu safe ya kuongelea hizi mambo.
ngoja nikwambie King.
Kwa hiyo mtu asije kutuforce hapa na tuambia tuongelee hapa, tuwafundishie watu hapa. Watu ndio tuna akili zetu, tuna akili zetu na tunaogopa hata kuongea hizi mambo kwa sababu tuna watu nyuma yetu bwana.
Kabisa.
Si unajua kuna watu wanatusikiliza, kuna ndugu zetu wanatusikiliza na wenyewe wapo humo humo.
Nikwambie kitu King.
Ndio maana watu kama sisi hatupendi kuongea. Yeah.
King, umeona kama wiki mbili kwenye TikTok usipandi sana, yani nakuwa napanda kwa kujiba hivi mara moja moja na nini.
Yeah.
Ni kulingana na sentensi fulani niliongea sehemu fulani. Alafu baadhi ya watu ndugu wakanitumia message kabisa. Mbona kama tumesikia sauti kama ya kwako? Hivi ndio ikabidi nipunguze ya mambo, nikaona kama vile nafuatilia, ikabidi nipunguze ya mambo huko.
Kaka, kaka, sisi wenyewe, mimi mwenyewe na nikikwambia mimi historia yangu wewe mwenyewe unaweza ukaogopa.
Yeah.
Mimi ndio maana huwezi kunikuta napanda hapa naongea hivi vitu, yani vitu. Maana utakuta naisha kesho tu. Unajua, ila wengine ananiambia, "Oh, we mamluki, we CCM, mimi CCM." We nenda kwenye akaunti yangu ya Instagram kule, angalia maiti nilizopost, angalia maneno ninayoandika. Afu hapo ndo utasema ah, King, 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 yeah, King ni mamluki huyu. Huyu anakuja kututia uoga. Unajua sometimes kuna watu wengine hawafikiri, ndio maana wazungu wanasema fikiri kabla ya kutenda. Kabla hujaenda sehemu fanya research first. Usikurupuke kurupuke, tutaishia kwenye midomo ya mamba, ndugu zangu. Yaani wewe unaishi na maadui, ishi nao. Mimi mwenzio mbona nacheka nao humu humu, nakaa nao, napiga nao story eh, ukipanda hapa joto napiga nao, nishawazoea, nishaona. Sasa kama kuna watu wengine wanawakingia kifua, who I am? Mimi ni nani ambaye nina nguvu ambaye naweza kukutoa wewe hapa? Hakuna. Ila kuna kipindi fulani watu tulikuwaga tuna umoja, tukimwona huyu si mwenzetu tunamtoa, lakini sasa hivi tushazoeana, tushaonana kama wote ndugu, so hatuwezi kuja kuanika na kutoa maneno yetu hapa. Wengine tuna siri, afu tunaweza kuongea vitu, afu vitu vinavyo make sense ambavyo vinaweza hata kuwatoa watu. Sisi maandamano yakawa yale ya Mo 29, mtu aliyowapa Watanzania nguvu, mi leo nawaambia ni Captain Tesha. Alituaminisha jeshi lipo nyuma yetu, Watanzania, Watanganyika, simameni, twendeni tukaikomboe nchi yetu. Tukasimama. Mimi mwenyewe ndo alimtia moyo na mpaka leo nipo hapa naongea, lakini baada ya pale yuko wapi? Na wala hata siwezi kusema Mange Kimambi, Mange Kimambi pia yumo, lakini mtu aliyotupa nguvu ni Captain Tesha. Alisema watu, jeshi lipo nyuma yetu, na kweli siku ya kwanza tukatoka tukakutana na jeshi, tunapanda kwenye gari nini, tunasherehekea. Baada ya masaa kadhaa tukaanza kupigwa risasi. Wewe unafikiri kuwatoa wale, kuwapa nguvu tena Watanzania ili wawe na ile nguvu kama siku ile, inatakiwa tutumie akili na tutumie akili za kuzaliwa ili tuweze kuwapa wenzetu moyo ambao wameshavunjika moyo.
Kabisa.
Tusiishie kuongea hapa tu maneno yanaishia hapa pala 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 huyu leo mara no. Wewe vipi baba, unaenda yani adui yako umempa ufunguo za vyumba vyote, anaweza akaingia vyumba vyote anavyovitaka yeye. Wewe hapo unaweza kutengeneza siri ya aina gani? So tuamke tu, tunafikiri vitu hivi, yani tu tuna akili za kufikiria mbali, tu tuna akili za kuwasoma watu kwamba huyu anachokiongea anamaanisha. Tusije tu tunapanda hapa juu tunapeana stori zilizopita nini nini. Usizunguke zunguke mbuyu, sema kama C6 anachokiongea hapa kwamba mtu inatakiwa utoke na hiki na hiki na hiki. Hakunaga maandamano ya amani, hakunaga maandamano ya amani, hakunaga kudai haki ukaenda kudai kwa amani, eti mimi naenda kudai haki kwa amani. Lazima uipiganie, lazima damu imwagike, lazima damu imwagike, lazima mapolisi wafe, lazima sisi wenyewe tufe, ndio tunaweza kumtoa Samia madarakani. Otherwise there is nothing we can get it. So.
Hivyo tu jamani, mimi sipendi kuongea sana.
Baadaye kumwambia hiyo tumia akili. At least ukiweka hii pale, mtu atakuwa na feel safe, anapiga gym. Unapiga gym alafu mtu unaonekana hata hiyo nguvu imepotea.
Tugia hapo.
Unapita ndio unachukua.
Kimya jamani, watu mmemaliza. Sijui kama nasikika. Nasikika?
Aba akweggyeko aba akweggyeko. Nze nange yajja n'abinfuniramu awo ebyokutambula bibadde mbimanyi era bwe nabagamba nti Ssemakula naye akola ebintu ebyo, so
Host umelala?
kyangu yangi Ssemakula n'ajja
Host kachoka na mafua, host ana mafua. Endelea, endelea.
Okay, mimi nilikuwa namsikiliza C6 na King mnachoongea, mnaongea kitu cha maana. Yaani mimi nachotaka tu kusisitiza ni kwamba hakuna maandamano ya amani kwenye serikali haramu. Yaani unajua kisha kuwa ni serikali haramu, huwezi ukaenda kwenye maandamano ukasema unaenda na mabango. Yaani haiwezekani. Hiyo ni kitu ambacho yaani ikishakuwa ni serikali haramu, maana yake ni serikali ya majambazi. Majambazi, huwezi ukakuta jambazi anavamia nyumba yako ukampelekea bango unamwambia hebu kuvamia nyumba za watu ni vibaya. Hakuelewi, anakushuti na wewe. Kwa hiyo ndio tulipofikia. Kwa hiyo kama tunajua kwamba hii ni serikali haramu, huwezi ukaanzisha maandamano. Maandamano unampelekea nani? Maandamano yanafanyika kwenye nchi ambazo bado zinaheshimu taratibu za uchaguzi, ambazo bado zinaheshimu mahakama, ambazo bado zina polisi ambao wanafuata sheria. Sasa sisi kwetu Tanganyika, hakuna serikali ambayo inafuata sheria, hakuna serikali inayoheshimu katiba, hakuna mtu aliyechaguliwa kwa kutegemea kura za wananchi. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana na majambazi, na hawa ni majambazi. Kwa hiyo majambazi, maandamano yao unatakiwa yapambane nayo kama unapambana na jambazi. Kwa hiyo ndio tulikofikia. Mimi nafikiri ni wakati mzuri sasa hivi. Cha muhimu ni kwamba na hawa majambazi ambao wanajiita serikali wameziba masikio, wameziba masikio yao, ni sikio la kufa, halisikii dawa, kwa sababu kila wanavyoongea wakitoka hadharani wanatia hasira watu, wanazidi kutonesha vidonda. Kwa hiyo lazima mimi naamini kabisa, yani hawa watu wamefika mwisho na tutafika mwisho, hata kama mtu anaogopa, lakini tulipofikia kila mtu ataishinda hofu yake. Hakuna mtu asiyekuwa na hofu, lakini hofu ikishazidi, ukijua kwamba hakuna tena sehemu ya kukaa ya kuwa salama, unajua kwamba hata nikiwa na hofu nitauawa, hata nikiwa na hofu nitapotezwa. Kwa hiyo ni bora nikapambane, nife nikiwa napambana kuliko kukubali kufa kama vile yani ufe tu, mtu anakuja anakuua, wewe unamwangalia tu, hata kuzuia sikupige, unamwacha tu anakuua kwa lungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio binadamu yoyote walivyo. Na sasa hivi tulikofika, tumefika sehemu nzuri, na hawa watu hawana tena uwezo, kwa sababu unajua kwa nini? Hawa watu wameshajua kwamba serikali imewashinda. Ndio maana unaona wanavyoongea, wanaongea tu kama yani wanachukia watu, wanachukia wananchi. Na sasa hivi adui yao sio nani, sio upinzani, adui yao ni wananchi sasa hivi, kwa sababu vyama vyote si wamevizuia. Hakuna chama ambacho kiliruhusiwa kuingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hakuna chama cha upinzani bungeni. Kwa hiyo mimi nilitegemea kama sasa hivi kama wangekuwa na akili, hata kila mbunge angekuwa anaongea kutetea wananchi, kwa sababu wako peke yao. Sasa kibaya zaidi, wameweka wabunge wapumbavu, hawajui hata maana ya kuwa bunge, wanaenda tu wanatetea serikali. Sasa mwananchi amebaki peke yake.
Kwa hiyo mwananchi lazima ajue kwamba mimi hapa ni lazima nipambane, niweze kupambania nchi yangu, niweze na mimi nisikike, kwa sababu mwananchi hawakilishi sehemu yoyote, sio bungeni, sio kwenye serikali za mitaa, wote wanawakilisha serikali. Kwa hiyo tuna serikali ambayo imeamua kwenda, yani imeamua kujipanga yenyewe, kujilinda yenyewe. Kwa hiyo hata hizo kodi wanazokusanya wanakusanya kwa ajili yao, sio kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya maendeleo, wanakusanya kwa ajili ya wao kulipana. Kwanza sasa hivi serikali imejaa madeni, hata mishahara, yani mishahara hela wanazokusanya asilimia kubwa ni kwa ajili ya kulipa madeni na zinazobaki ndio wanazogawana, na hata wenyewe haziwatoshi sasa hivi, na hivi wamewekewa vikwazo, ndio kabisa tunakwenda na sasa hivi tunakwenda yani inatokea yani mimi ni swala tu la muda. Wananchi wenyewe sasa hivi wanasubiria waone imepigwa filimbi, wanasubiri nani apige filimbi ili waanze kupambania nchi yao. Na mimi nafikiri tumefika mahali pazuri, wala hakuna haja ya kukata tamaa. Cha muhimu tu ni watu wajue kwamba wanaenda kupambana na serikali haramu na serikali ambayo inajua sasa hivi haina cha kupoteza, kwa sababu wanachokitafuta sasa hivi ni kutafuta uhalali. Hao wote kina Makonda wanaleta watu ni kwa sababu tu wameishashindwa, hawawezi sasa kutembea, hawawezi kwenda kwenye nchi yoyote ya Ulaya na kupiga picha na watu wa Ulaya kuwaonyesha kwamba hii serikali imetambulika. Hawawezi. Kwa hiyo ndio maana wanaishia kuleta watu maarufu, wanawaleta watu maarufu ili waje wahalalishe, wanatafuta uhalali. Ukimwona kama hawa kina hawa mawaziri wote wanatamani kama wangekuwa wanashangiliwa. Ndio maana wanaenda hata kwenye tamasha hawajaalikwa, wanajiingiza tu, wanataka kuongea kwa sababu wameshajua kwamba Watanganyika wote wanawachukia. Hawawezi, Makonda hawezi kuita au waziri huyo waziri mkuu haramu huyo Mwigulu Nchemba hawezi kuita mkutano bila kutanguliza bahasha, mtu akaja akasema kwamba anaenda kumsikiliza waziri mkuu anasema nini leo. Haiwezekani. Na hicho kitu kinawaumiza, yani kinawaumiza sana, kwa sababu mtu yoyote akiwa kwenye siasa anataka yani asikilizwe na watu. Ndio maana ya siasa. Siasa unatakiwa usikilizwe na watu, lakini sasa ukishapoteza ule uwezo wa ushawishi kwa wananchi, unakuwa tu wewe unakwenda tu, lakini hauwezi kufanya chochote. Hata wanayoyasema yote hayatekelezeki. Kwa hiyo mimi nachowasisitizia wananchi, msikate tamaa. Hakuna mtu anayeweza kushindana na mtu ambaye hakati tamaa. Hata watu wanaocheza hii michezo ya ngumi, unajua kabisa kwamba huyu nikienda kupambana naye anapambana mpaka dakika ya mwisho, yuko tayari kufa. Huyo mwenzako lazima unamuogopa, lazima umuogope. Na Watanzania tushazoea ni watu wa kukata tamaa mapema. Tulikuwa tunasema mtu anafanya uhalifu namwambia namwachia Mungu, mimi sina uwezo. Hayo mambo yameisha toka kwenye akili za Watanganyika wengi. Hakuna mtu sasa hivi anayesema namwachia Mungu, kwa sababu wameshaona kwamba bila kuleta mabadiliko wenyewe hayawezi kuletwa na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nataka tu niongee hayo machache, lakini mimi nasisitizia watu tujipange, watu tusinani, yani tusitegemee kwamba nchi inaweza kukombolewa na mtu kutoka nje. Ni sisi wenyewe tuna mawili tu, tuchague kuendelea kuishi chini ya hawa majambazi au tupambane nao, kwa sababu ni wachache na Watanzania milioni 1 tu wakiamua kusema kwamba sisi tunapambania nchi yetu, hawa watu wanakimbia nchi ndani ya siku moja. Hawa watu wanakimbia nchi, na ndio wanachokisubiri, kwa sababu wanajua yani sasa hivi ni kama wanajilinda wenyewe, wanataka watu waendelee kulala ili waendelee kuzunguka zunguka humu nchini, wajifanye kwamba ni viongozi. Lakini ukweli ni kwamba hawa sio viongozi, ni serikali haramu jamani. Watu muelewe kwamba hii ni serikali haramu. Serikali haramu manake kwa lugha nyingine ni majambazi, ni wezi, ni vibaka. Wameingia kwenye nyumba wanabaka watu. Wewe chukua lungu, nenda pambana nao. Mimi ya kwangu ni naomba tu niishie hapo.
हेर्नुभयो फोटो? नै तर दुई रङको त्यस्तै खालको मैले त पोते त मैले रातोमा हालिदिएँ, त्यो हालिदिनँ ल, त्यो त सानो ठुलो बनाइदिएछु। पोते मैले रातोमा भएर त्यस्तै हालिदिउँ पोते पनि।
Ankari, pandisha watu.
त्यही त रातोमा राम्रो हुन्छ, मैले रातो।
Mwangaza basi.
Hamna shida. Ila umesikia leo Jumanne.
Yeah, leo Jumanne ya.
Leo tutakuwa Alhamisi.
Alhamisi, okay.
Alhamisi tutakuwa.
Ah.